Mlango ule wa 21. Neno hili limerudi moyoni mwangu kwa nguvu fulani. Nikamshukuru Mungu kwamba nami linanisaidia sasa. Maandiko yasema 21 Hesabu mstari wa 4 mpaka ule wa 10 au wa 9. Anasema hivi: wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Naomba ili neno usikilize kwa makini. Kamata hili. Watu wakati wamesafiri, maandiko yamesema hivi, wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Sasa sikiliza, baada ya kufa moyo walifanya nini? Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa. Mungu na Musa, na walisema haya: mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Hawa watu njia walioiendea haikuwa nzuri sana kwao, wamekufa moyo, lakini kinachoonekana bado kulikuwa na chakula. Kilichowakatisha tamaa si chakula. Usikia, hawakunung'unikia chakula wala hawakukatishwa tamaa na chakula. Walikuwa na chakula, ila ile njia waliokuwa wanapitia haikuwa nzuri, iliwatesa. Walipata shida kwa sababu ya njia. Baada ya shida ile, ndipo wakakiona na kile chakula walicho nacho kwenye ile njia ni dhaifu. Ishu haikuwa chakula kwanza, ishu ilikuwa ni njia. Baadaye ndio wanaona hata chakula chenyewe ni dhaifu. Sikiliza, baada ya kumnung'unikia Mungu akafanya jambo ambalo si zuri. Mstari wa 6, Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akaifanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikawa nyoka akimuuma mtu alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Message yangu ya dakika chache mno inasema, mtazame Bwana upate kuishi. Mtazame Bwana upate kuishi. Haleluya. Ninasemaje? Nimekuambiaje?
Jirani yako amenielewa? Yohana 3:14 anasema, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Na hilo ni neno la Bwana. Haleluya. Si nimemaliza mahubiri? Unataka kuhubiriwa nini tena? Mtazame Bwana upate kuishi. My brother, tumtizame Bwana tupate kuishi. Sawa. Mpe jirani yako mkono, mwambie ujumbe wa leo ni mwepesi kweli. Yaani mwambie issue ni kumtazama Bwana. Tukitizama watu watatukatisha tamaa, tukimtizama Bwana tutaishi. Nyakati tulizo nazo kanisa la Mungu ni nyakati za kumtazama Bwana, sio nyakati za kutazama wana uchumi wanasema nini. Sio wakati wa kutazama wala kusikiliza sana dunia inasema nini. Ni wakati wa kusikiliza Bwana anasema nini kwa habari ya maisha yetu. Sio wakati, come on, wa kusikiliza madaktari, watu wa afya wanasemaje kuhusu afya zetu. Ni wakati wa kumtazama Bwana kwa habari ya afya yangu, nami nitapona. Oh, hallelujah. Oh, ya. Ndio nataka kumaliza hivyo wapenzi. Mwambie mwenzako anatafuta tu kiki ya kumalizia, anaondoka huyo hapo. Anasema hivi, watu wakasafiri katika njia ya kukatisha tamaa. Ilikuwa ni njia ngumu, isiyovutia, isiyoonyesha kana kwamba kuna matumaini mbele. Hii njia haikuwa ina magari, ilikuwa ni njia ya mabonde na milima, njia ya taabu nyingi, njia ya jangwani. Nisikilize kwa dakika hizi chache, hiyo njia haikupendeza wale watu, haikuwapendeza, hawakuichagua, hawakuitaka, lakini ndiyo njia Bwana aliyochagua ya kuwapitisha watu wake ili waingie Kanaani. Hawakuipenda, lakini ndiyo Bwana aliyoitaka waipitie ili waingie kwenye urithi ule aliowaahidi. Haijalishi njia ile ilikuwa ni ngumu kiasi gani, kama Bwana aishivyo ndivyo na sisi tunavyoishi. Akisema twende mbele, tunakwenda mbele. Akisema tusonge mbele, tunasonga mbele. Haijalishi njia ikoje, kama Bwana amesema tunasonga mbele, wewe come on. Haijalishi mbele kuna bahari, haijalishi kuna simba, haijalishi kuna vitisho, haijalishi kuna milima, kama Bwana amesema ndiyo njia ya kupitia. Dada, huwezi ukakwepa. Mama, huwezi ukakwepa. Ili mradi Bwana amesema songa mbele. Woo! Singependa kukudanganya, wala sio mhubiri mdanganyifu. Watu wengi wanadhani kiingia kwa Yesu kila kitu kimeisha. Sikiliza, duniani Yesu alisema, ulimwenguni mnayo dhiki, ila jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Wacha wahubiri wa kutudanganya kwamba eti ukikohoa kidogo ni dhambi au kaimani akajakaa sawa. Nisikilize. Oh, Biblia, siku moja Paulo amefika mahali anahubiri Injili, amekutana na mateso, watu wakamhurumia, wakadhani Paulo Mungu kamkataa, ana ugogoro na Mungu. Paulo akahubiri Injili, watu wakalia usiku.
Anawaambia imenipasa kwenda kuhubiri na kwingine, imenipasa kwenda Yerusalemu, na huko nitakamatwa, nitateswa, ila Bwana ameniambia niende. Ho, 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 ho. Hata kama kuna mateso mbele yangu, kama Bwana yuko pamoja nami. Daudi anathubutu kusema Bwana ndiye mchungaji wangu, kamborabo, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hata kama Bwana ameruhusu mabaya yaje upande wangu, hatanipungukia. Akiachilia bado ana namna ya kunisaidia, hataruhusu niangamie, maana Bwana hapendi mtu yeyote angamie, wote anataka tuingie mbinguni. Wapenzi, oh, nimalizeje somo hili? Anasema hivi, watu wakavunjika moyo kwa sababu ya ile njia. Inawezekana kabisa ulipoingia kwenye wokovu umekutana na vikwazo vinavunja moyo, unajisikia kukata tamaa, umekutana na mateso. Mwingine alipoingia tu kwenye wokovu, pesa ya matumizi ikakatwa. Ulipokuwa umeingia kwenye wokovu, wakakata hata na yale waliokuwa wanakupatia. Usikate tamaa, hayo hayana budi kuwepo, lakini Bwana akiwa upande wetu hatutaangamia, hatutaishia jangwani. Tikisa mtu mwambie, hatutaishia jangwani, tunakwenda Kanaani na tutavuka. Haijalishi njia ikoje, lazima tupenye. Tikisa mtu mwambie, lazima napenya. Mwambie kuje kifua kikuu, nitapenya kwenda mbinguni. Yaje magonjwa korona na wenzake na wapambe wake, hata wainue mabango asubuhi na jioni, waseme korona yaua. Hata kama Biblia yasema hatufi katika roho, tunaishi pamoja na Kristo. Hata waseme nini, maandiko yanasema heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika. Hatuna mchugumuo hapa. Come on, tikisa mwenzako mwambie wewe, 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 hatuna mambo ya kudumu hapa. Acha ushamba, acha kung'ang'ania mambo haya machache machache. Pesa tutaziacha, magari tutaacha, majumba tutaacha, vyote tutaacha. Elimu yako haitusaidii kwenda mbinguni. Madigrii yenu wekeni pembeni, boda boda zenu paki pembeni kwenda mbinguni. Sema amen. Shout amen. Haijalishi njia hii ina mabango gani. Mweke mwenzako mwambie, hata kama wameweka bango, weka namna hii kwa mwenzako, sijui una kisimu cha touch, sijui cha kitochi, mwambie hata kama wamekutumia message danger. Mwambie wao wametuma message ya danger. Mwambie hata kama wametuma message ya danger, mwambie kuna message nyingine inasema hivi, tunavuka mpaka ng'ambo. Mwambie pamoja na danger, pamoja na hatari, hatutaogopa mabaya, maana Bwana ametupa kibali. Mama, sikia habari njema ni hii, hatutaishia jangwani. Ndoa isikupeleke jehanamu, mume asikupeleke jehanamu, baba asikupeleke jehanamu, kazi isikupeleke jehanamu. Songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele. Oh. Magonjwa sikupeleke jehanamu, umaskini usikupeleke jehanamu. Acha kunung'unikia haya ya muda. Tazama, Paulo akasema hivi, maana I feel going to preach this message. Anasema maana imetupasa kuingia pale kwenye ule ufalme kwa dhiki nyingi. Ulishawahi kuona wazembe wakipewa touch jitu kwenye spidi ya mbio liko linakula raha, ndio wamevaa na jezi eti yuko kwenye relay? Hapana, Anayepewa taji ni aliyemaliza kwa ushindi, ni mtu aliyejibidisha, ni mtu aliyejikana, ni mtu aliyemaanisha. Tikisa mtu mwambie, acha uzembe, acha ulegevu, maanisha kwenda mbinguni. Paulo anasema imetupasa kuingia kwenye ule uzima baada ya dhiki nyingi. Kwa lugha nyepesi, sio ya kudanganya, njia ya kwenda mbinguni si nyepesi kama ulivyofundishwa zamani kwenye dini yako. Kama walikudanganya kwamba ukifa uwe mzembe watakufanyia sala ya toba, watatoa na sadaka, huna akili za kimungu. Nawe ni wale ambao nilisema kwenye somo la msalaba, uko kundi la wapuuzi waangamia, wajanja, dhiki zikija wanasema hii hai ni bango. Unajua mtu hodari, come on. Nimeshamaliza lakini nashindwa kuweka kituo. Mtu hodari niliwaambia vizuri ni yule ambaye anafanya mambo ambayo wengine hawawezi kufanya. Huyo nikisema sasa ni hodari, linathubutu kufanya mambo ambayo wengine hawawezi kufanya. Akiyafanya anajulikana ni hodari. Na maandiko yanasema iweni hodari katika Bwana. Come on. Acheni uvivu. Acha uvivu kwenye maombi, acha uvivu kwenye ibada. Mbingu sio ya shangazi yako, mbingu sio ya mume wako, mbingu sio ya baba yako, mbingu sio ya Samia wala nani. Mbingu ina Yesu mwenyewe, sio ya wanasiasa. Mbingu ina kanuni zake, na wanaozijua kanuni wanatembea katika hizo, hawaogopi mabaya. Tutaishi duniani, kuna mfumo wa utawala wa dunia hii, lakini kuna mfumo wa utawala wa mbinguni. Huu hata dunia wakituwekea bango, it is impossible, sisi tunageuza kama dunia ikisema come on, mwenzako nimeshamaliza, yeye ndio unanisababisha niendelee. Yaani wameandika hivi, haiwezekani. Dunia imesema hivi nini? Christopher wanakuandikia, wameweka kabango mbele, don't park. Wewe unasema na paki kiroho. Yaani mtaniona kimwili, lakini nimeweka boda, nimepaki katika ulimwengu wa roho. Wanasema usisimame hapa, kaa. Nasema kwenye ulimwengu wa roho tumesimamishwa pamoja na Kristo. Na kama wanasema sisi tunaketi pamoja na Kristo. Wameweka bango, it is not impossible. It is impossible. Ukigeuza upande wa neno la Mungu nasema yote yawezekana. Kwa sisi hatutembei na impossible, tunatembea na possibilities. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu wetu yote yanawezekana. Shout amen. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu inawezekana. Akishika mtu ameniandikia, balozi anaweza kukuandikia, haiwezekani. Akishika haiwezekani, namfungulia.
Inawezekana.
Wakikuandikia huwezi, sio inawezekana, sio unaweza. Unasemaje? Sio mimi tunaweza, naweza mambo. Kwa kesho ukija na siwezi, nakwambia hili jana nilikuambia naweza, umechelewa kuniletea siwezi, maana tangu jana nilikuwa naweza. Kabla hujagundua hili wewe, mimi ninaweza. Come on. Hey, hey. Anasema hivi, kama vile ile njia ikawa ngumu, watu wakakata tamaa. Njia inawezekana. Uko ndani ya Yesu unaona ugumu, inawezekana. Bado una sita sita, inawezekana. Uko ndani ya wokovu, lakini unaanza kujiuliza maswali, mbona wenzangu wanapona mimi siponi?
Mbona wenzangu wanafunguliwa mimi sifunguliwi? Mbona, mbona, mbona? Come on, tikisa mtu mwambie Mungu hahitaji mbona. Anataka tu ufungue bango, uiambie ile hali, uambie ehe. Ehe. Yanawezekana. Kama ni mgonjwa, chukua bango lile la kwao, pindua, bandika juu ya lile bango lao, kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Tembea na ushindi huo. Acha kutembea na mabango ya kukatisha tamaa. Acha kutembea na mawazo ya majirani zako. Acha kutembea na mawazo ya walioshindwa. Acha kuwaza kama walioshindwa. Waza kama mtu aliyeshinda. Maana Biblia inasema mwenye haki wamtumainio Bwana ni mahodari kama simba. Nataka nisikie amina ya watu wa mahodari. Wewe, come on. Mtazame Bwana upate kushinda, upate kuishi. Watu wamekata tamaa, njia imekuwa ngumu. Mwingine amekata tamaa, Yesu simuelewi, mbona tangu niingie kwenye wokovu sioni mabadiliko? Ni changamoto za hii njia. Sasa kama unataka kujifunza njia nyingine, chomoka, tutakukuta ufukweni umezama, umekufa. Ukichomoka kwa Yesu unarudia wapi? Muulize mwenzako, ukichomoka kwa Yesu wapi kwenye raha? Hivi hata mahubiri kama haya kwa nini hamfurahii? Mitaani wanakueleza mambo haya. Mwambie mwenzako haya yanapatikana mitaani haya. Eh? Sasa kwa nini useme amina nzuri? Sema amen. Haya yanapatikana kwa kuwa tuko kwenye njia. Kwenye njia hii Isaya anaandika anasema, na hapo patakuwepo na njia, nayo itaitwa njia. Anasema ni special kwa wasafirio waendao mbinguni. Anasema kwenye njia hiyo hata kama ni wajinga hawatapotea, hata kama ni watoto wadogo hawatapotea. Anasema na hapa patakuwa na njia, nayo itaitwa njia, nayo itakuwa ni njia ya wasafirio. Anasema ni njia ya watakatifu. Hii njia inalindwa na Mungu mwenyewe. Hii njia ina usalama wa malaika. Nami ninanena na wewe ambaye uko kwenye njia, lakini unaona kama kuna mateso, kuna ulinzi kwenye njia hii, kuna nguvu ya ulinzi kwenye njia hii. Malaika wanakulinda, neno linakulinda. Uzuri wa utakatifu tutauona. Mungu akamwambia Musa, hii njia ni ya watakatifu, wasafirio kwenye njia hiyo hawatapotea. Hata wawapo wajinga hawatapotea. Anasema hii njia ina kutishiana. Sema hakutakuwa na kutishiana. Mwambie mwenzako hatutishiani upako kwenye njia hii. Maana kuna majamaa kazi ni kutishia wenzako, mimi nina upako, kwani wewe una nini? Mwambie mwenzako na mimi nina upako vile vile. Mwambie kwenye njia hii hatutishiani upako, wala hatutishiani ujuzi, hatutishiani vyeo. Hawa wote wasafirio kwenye njia hiyo wanaitwa wana wa Mungu, na kiongozi wao ni Yesu Kristo. Mtazame Yesu upate kuishi. Mama, acha kutazama matatizo utakufa. Acha kutazama njaa utakufa. Acha kutazama majaribu yako na kukata tamaa. Geuza jicho lako, mtazame Yesu upate kuishi. Hey, hey, hey. Anasema hivi, watu wakalalamika wakanung'unika. Acha kunung'unikia hata serikali, acha kumnung'unikia balozi, acha kunung'unikia mbunge. Hawezi kutatua matatizo yako. Yuko mtatuzi wa matatizo yetu, ni Yesu Kristo. Ndoa zenye mishikeli mishikeli, acha kwenda kwa balozi, hawezi kukusaidia, wala mjumbe wa nyumba kumi hawezi. Peleka ndoa hiyo kwa Yesu. Mtoto aliyeshindikana na tabia za ajabu ajabu, acha kuhangaika kwa sijui nikaone washauri na saa, wenyewe wamezaa nje, atakusaidiaje? Sana sana ukipeleka kibindi chako kimekuwa mboga, umempelekea fisi mbuzi amlinde. Ukija utakuta mifupa. Tupeleke kwa Yesu. Yesu pekee aweza kutusaidia. Haleluya. Amen. Mungu akasema, Musa, sitaki kusikia manunguniko manunguniko. Sasa nawashughulikia wanaonung'unika, wakaanza kufa. Mwambie mwenzako, kifo cha kiroho na cha watu waliokata tamaa ni manunguniko. Hivi wewe mshirika, ukininung'unikia mimi unajipenda? Muulize mwenzako.
Unanung'unikia mimi pastor, unajipenda? Eh? Muulize tu mwenzako, ukimnung'unikia mchungaji unajipenda? Eh? Na niwaoje? Yeye kaeni vikao pote, ila mimi sio ajenda. Mnanisikia? Yaani kaa na mume wako na familia yako, ajenda ikiwa mchungaji, mwafa. Mwafa. Mmekosa ya kujadili. Na hapa hii ni hekima tu imejitokeza ya dharura, msaada kwenye kifo. Sawa? Mwafa na kifo cha kiroho. Watu wakamnung'unikia Musa. Alikuwa ni mwanadamu, ana mapungufu yake, ila Mungu alikuwa amempa neema kwa ajili ya wengine. Walipaswa kumheshimu. Naomba niwaambie, ili tuishi, tumtazame Yesu. Na aliye mbele yako kukuongoza, uwe makini naye, hata kwenye idara zenu. Kwa nini? Mungu anawatazama na huwa ana neno juu yao. Musa hana habari. Majamaa yakaanza manyoka ghafla, manyoka ya shaba yakaanza kujitokeza, wakaanza kudundwa. Wakati wanaumwa hawakujua dawa, ndipo wakakumbuka kuna wa kumtazama. Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, waitazame nyoka ya shaba. Walipoitizama nyoka ya shaba wakapona. Kulikuwa na maamuzi, aidha kutazama wale nyoka wanaokung'ata au kumtazama nyoka wa shaba. Option. Nami nanena na wewe mchana wa leo, sitaki kukudanganya. Ni mhubiri wa Injili isiyochakachuliwa wala kugoshiwa. Unielewa sawa, usiponielewa utanielewa baadaye, kama si duniani, mbinguni. Omba Mungu tufike wote, usiishie jangwani. Ukitazama changamoto zako, badala ya kumtazama Yesu, watafuta mauti yako kiroho na ya kimwili. Adui atakukatilia mbali. Yatazame matatizo, wacha yaendelee. Wewe mtazame Yesu, mweleze Yesu ili uishi. Ukitazama changamoto za dunia hii, hauwezi hata ukaja kanisani. Ukijisikilizia sikilia, sijui mgongo, kiuno, sijui miguu, hauji kanisani. Wafa. Sijui tumbo linakata, lilete likatie hapa, ombe Yesu, linakata lakini nimekutazama. Wengi hawamtazami Yesu, wanatazama shida zao, wanaelekea kufa. Sikia, matatizo na changamoto na majaribu yalikuwepo kabla yako, yapo na unakutana nayo. Yesu akichelewa, utawachia wengine watashughulika nayo. Usimwache Bwana. Yesu akasema, kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba jangwani, ndivyo na mwana wa Adamu atakavyoinuliwa, ili watu wamtazame wapate uzima wa milele. Simama kwa miguu yako. Moja, weka kifuani mkono wako, sema maneno haya, ndio sala yako. Sema, Bwana, nageuza macho yangu na yaondoa kwenye matatizo na shida ambazo ninazo, Ninakutazama wewe sasa ili nipate kuishi. Tazama msalabani upate kuishi. Ondoa moyo wako kwenye matatizo unayopitia, mtazame Yesu upate kuishi. Ondoa moyo wako kwenye changamoto unazopitia ili upate kuishi. Mtazame Yesu sasa upate kuishi. Baba, nawaleta watu hawa mikononi mwako. Naomba kila mmoja aombe mwenyewe